Mzigo wa mabegi mazito na hekaheka za kusaka elimu kwa watoto mkoani Dar es Salaam. Je, ubebaji wa mabegi mazito yenye vitabu na daftari una madhara gani kwa mtoto? Fuatana na John Matias, ikiwa hii ni sehemu ya pili ya simulizi yake inayoangazia maisha ya mwanafunzi wa Dar es Salaam.
Safari ya kuisaka elimu huambatana na kuandika maandiko mbalimbali ambayo wanafunzi hufundishwa na walimu wao shuleni. Asubuhi waendapo shule, wanafunzi hulazimika kubeba mabegi makubwa yenye madaftari na hata vitabu. Hapa ni sawa na kusema elimu bila daftari hupita kushoto. Wanafunzi wao ndio wenye kubeba mabegi hayo.
Natakiwa tufuate ratiba. Kwa mfano leo tutasoma mathematics, science, ndo tunatakiwa tubebe madaftari na vitabu vyake.
Tunawekewa ratiba ndogo ambayo itakidhi mahitaji yetu na tutakuwa tunabeba madaftari madogo kwenye begi letu ili tusipate madhara yoyote.
Wakishafika nyumbani kunakuwa kuna madaftari wanaacha kule nyumbani, kesho wanachukua yale madaftari ya somo husika la kesho wanaweka kwenye begi na baadaye kesho wanarudi shule madaftari machache.
Lakini wanajua madhara ya kubeba mabegi makubwa waendapo shule?
Inasababisha kuwa na kibiongo au mbavu kubana, ambacho inasababisha kwamba utakuwa huhudhurii shule na utakosa masomo na utakuwa unafeli mtihani.
Mwalimu ndiye mwelekezaji wa wanafunzi wote. Hapa ni sawa na kusema mwalimu ambaye anajaribu kufundisha bila kuhamasisha mwanafunzi hamu ya kujifunza, anajaribu kughushi chuma baridi.
Faida ambayo inapatikana kwenye ubebaji wa mabegi kwa watoto ni kwamba mwanafunzi yoyote yule anakuwa kati ya ufuatiliaji ufaulu wa mtoto ni mzazi na mwalimu na mwanafunzi kwa katikati. Sasa endapo atakuwa habebi ile begi, habebi madaftari, mzazi hawezi kumkagua kwamba mtoto aidha kaandika notes au hajaandika, kasaishwa zoezi au hajasaishwa.
Unakuta kama shule zetu hizi zina masomo zaidi ya 10, 12 mpaka 13. Kwa hiyo ukisema bebe madaftari yote, vitabu vyote, na maana atakuwa na madaftari mengi, mzigo unakuwa ni mzito zaidi. Kwa maana kila darasa lina ratiba ambayo imebandikwa, kwa hiyo mwanafunzi anabeba kulingana na ratiba ya siku husika.
Mwanafunzi kubeba begi kubwa ina madhara gani kiafya? Nakutana na Dr. Azizi Halifa ambaye ni daktari wa fiziotherapia na mtaalamu wa afya ya jamii.
Kama maumivu, ganzi, kubadilika kwa shape ya uti wa mgongo, ambapo kote kunaweza kuleta tatizo la maumivu. So main complaint ni maumivu, lakini sio kwa watoto tu, hata kwa watu wazima. Uti wa mgongo unapokuwa umepewa uzito mkubwa kuliko uwezo wake wa kuhimili, basi lazima mtu anapata maumivu. Lakini kingine ni kwamba kubeba vitu vizito pia hufanya misuli ya uti wa mgongo kukaza, na ukazaji huu wa uti wa mgongo unaweza ukasababisha kubadilisha shape nzima ya uti wa mgongo na biomechanics au utendaji kazi wa uti wa mgongo.
Mwanafunzi ambaye ameathirika na begi hilo anapaswa kuchukua hatua zipi?
Kwanza kabisa atashauriwa juu ya kujikinga, lakini pia atapatiwa tiba ambayo ni physiotherapy na tiba nyingine za madawa kuhakikisha kwamba uti wa mgongo unarudi katika position ya kawaida. Lakini pia baada ya hapo lazima umuelekeze vitu gani vya kufanya, vitu gani vya kutokufanya ili kutokuendelea kuumiza uti wa mgongo.
Hii ni sehemu ya pili ya simulizi kuhusu maisha ya mwanafunzi wa Dar es Salaam. Usikose sehemu ya tatu. Mimi ni John Matias wa TBC.
Naam, asante sana John Matias, wingi wa daftari na vitabu wataalamu wametuambia.